من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Darasa letu bado linaendelea katika Suratul An'am, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 99, na shekhe wakati alikuwa akizifungua aya hizi alituambia baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumza au kutaja suala zima la tauhidi katika darsa lililotangulia, ardafahu bitakriri amri nubuwa, akalifuatiza darasa lile kwa kutuelezea habari za unabii, alafu akatutajia hapa dalili za kuwepo muumba wa hivi ambavyo tunavyoviona na tusivyoviona. Kwa hivyo tulisimama katika aya ya 99 iliyoanzia kwa kusema huwa alladhi anzala minas samai maa, ikamalizia kwa kusema inna fi dhalikum la ayatin liqaumin yu'minun. Aya tunayoanza leo ya 100, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala inayosema waja'alu lillahi shurakaa. Pamoja na dalili zote hizo, makafiri bado wamemjaalia au wamemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala washirika. Dalili zote alizodhihirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzieleza zinazofahamisha tauhidi yake, lakini kwa makafiri kama kwamba dalili hizo hazikuleta manfaa yoyote. Ndiyo anasema Subhana, waja'alu lillahi, wamemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala shurakaa, wamemfanyia washirika aljinna. Washirika hao Ni majini masheitani. Wa khalaqahum, ili hali Mwenyezi Mungu amewaumba hao waliowekwa katika nafasi ya ushirika na Mwenyezi Mungu. Wa khalaqahum, ili hali Mwenyezi Mungu amewaumba. Sio hivyo tu, wa kharaqu lahu banina, wakamzulia Mwenyezi Mungu kuwa anao watoto na watoto hao ni wa kiume. Wa banatin, pia wakamzulia Mwenyezi Mungu kuwa anao watoto na watoto hao wa kike. Wanayasema hayo bighairi ilmin, bila ya hoja yoyote ya kiilmu inayothibitisha maneno yao hayo. Bighairi ilmin, Mwenyezi Mungu anasema subhanahu, utakasifu ni wake Allah subhana, hana mshirika. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah, hana watoto wa kiume. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah, hana watoto wa kike. Wa ta'ala, na ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, amma yasifun, yuko mbali na vile ambavyo makafiri wanamsifia navyo Allahu tabaraka wa taala. Yeye yuko mbali navyo sana. Kuambiwa ana washirika, Mwenyezi Mungu yuko mbali na washirika. Kuambiwa Mungu ana watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu yuko mbali na watoto wa kiume. Kuambiwa Mungu ana watoto wa kike, Mwenyezi Mungu yuko mbali na watoto wa kike. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala baada ya maneno ya washirikina kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana washirika na watoto. Waja'alu lillahi shurakaa aljinna, ay waja'alu aljinna, wamewafanya majini shurakaa lillahi, wamewafanya washirika wa Mungu. Wanadamu wamewafanya majini kuwa ni washirika wa Mungu. Haithu ata'uhum, pale walipokuwa wanadamu wakiwatii majini kwa kutekeleza amri zao, wakiamrisha kwamba sisi lazima tuchinjiwe, watu wanachinja kwa ajili ya mizimu yao. Wakiamrisha lazima mtu avae pete, watu wanavaa pete kwa ajili ya kutii amri yao. Kwa hivyo wanawatii masheitani kuonyesha kama kwamba wanawanyenyekea, wanawatii, wanawaabudu. Waja'alu lillahi shurakaa aljinna, ay ja'alu aljinna, wamewafanya majini shurakaa lillahi, kuwa ni washirika wa Mungu. Haithu ata'uhum, pale walipokuwa wanawatii fi ibadatil authani, katika kuabudu masanamu. Masanamu haya yameabudiwa kutokana na kampeni za masheitani. Kwa hivyo wanaabudiwa masanamu kwa sababu ya amri za sheitani. Kwa hivyo kutekelezwa ibada hizo kunatokana na kutiiwa masheitani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 100, wa khalaqahum, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyewaumba hao majini. Ay waqad alimu, washirikina wanafahamu, annahu ta'ala, kwamba yeye Mola mtukufu, huwa alladhi khalaqahum, Yeye ndiyo aliyewaumba hao majini. Wamfarada biijadihim, na amepwekeka kwa kuwafanya majini wawepo. Fakaifa yajalunahum shurakaa lahu, tena inakuwaje hawa watu wanawafanya hawa majini ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, kupatikana kwao ni kwa sababu Mungu ametaka wapatikane. Vipi tena wanawafanya hawa kuwa ni washirika wa Mwenyezi Mungu? Wa hadhihi, na maelezo haya, ghayatul jahala, yanafahamisha kwamba hawa makafiri wamekwenda mbali mno katika sifa ya ujinga, wamekwenda mbali mno katika sifa ya ujinga. Lakini sio hivyo tu, wakamzulia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuwa ana watoto. Taib, wakamjaalia Mwenyezi Mungu kuwa ana watoto. Wakhalafu, ndiyo eh? Wakharafu lahu, wakamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kharafu lahu, wakamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala banina, kuwa ana watoto wa kiume, wa banatin, ana watoto wa kike, bighairi ilmin, bila ya ilmu yoyote, hakuna ushahidi wowote. Ai wakhtalaku, wakazua, wanasabu ilaihi taala, wakamnasibishia Mwenyezi Mungu albanina walbanati, haithu qal, pale waliposema Uzairu ibnullah, Uzairi mtoto wa Mungu, walmalaikatu banatullah, na malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Safhan wa jahala, wanayasema haya kwa upumbavu na ujinga, hawana dalili yoyote. Allah analikanusha hilo, anasema subhanahu, utakasifu ni wa Allah, hana mshirika, hana mtoto wa jinsia yoyote. Wa taala, ametukuka Allah, amma yasifun, yuko mbali na sifa wanazomsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tanazzaha Allah wa taqaddasa Allah, ametakasika na kutukuka, an hadhihi sifati allati nasabaha ilaiha dhalimun, kutokana na hizi sifa ambazo madhalimu wamemnasibishia nazo Allah. Wa taala uluwan kabira, na ametukuka Allah utukufu wa hali ya juu kabisa. Tayib, tumesoma katika Suratu Nisai kuanzia aya ya 117 mpaka aya ya 120. Anasema subhanahu wa ta'ala, in yad'una min dunihi, hawa makafiri hawana wanachokiabudu kinyume na Allah, illa inatha, isipokuwa wanaviabudu vitu vilivyo na majina ya kike, wanaviabudu vitu vilivyo na majina ya kike. Wa in yad'una, na kwa uhakika hasa hawana wanayemuabudu illa shaitana marida, isipokuwa wanamuabudu sheitani aliyewekwa mbali na rehma za Allah. Huyo ndiyo aliyowazulia ibada ya kutengeneza waungu, wakawaita akina Manata, wakawaita akina Uza, wakawaita akina Suwaa na wengine. Kwa hivyo kiuhalisia hawana wanayemuabudu isipokuwa sheitanan marida. Laanahu Allahu, sheitani huyo Mwenyezi Mungu amemlani na kumfukuza katika radhi na rehma zake.
Wakala sheitani baada ya kupata laana akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafurudha, sitakubali kwenda peke yangu katika laana hizo, bali nitafanya kutokana na waja wako fungu litakalowajibikiwa na lao kwenda motoni na kupata laana zako. Wala udhillannahum, wallahi naapa mbele yako nitawapoteza. Wala udhillannahum, wallahi nitawapoteza. Wala amurannahum, nitawaamrisha waja wako hao. Fala yubatikunna adhana al-an'ami, watafika mahala wayapasue masikio ya wanyama, alafu wawatafutie majina wanyama hao na wape heshima, wawape heshima ambazo sio walizopewa na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani anachukua viapo hivi mbele za Allah, wala amurannahum, wallahi nitawaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allah, maumbile uliyowapa wewe Allah watayaona sio, na kwa maana hiyo watabadilisha. Unawaona leo watu wana miaka 20 hana mvi, anakwenda kutafuta dawa, anapaka nywele zake zinakuwa nyeupe. Unamuona leo mtu ni mweusi asili yake, kapiga vidonge amekuwa kuliko mzungu mwenyewe. Unamuona mtu leo mwembamba kama mimi, anachoma sindano, anakuwa na mzigo hata kutembea nao hawezi. Anaapa sheitani kwamba nitawaamrisha watu wako hao, fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha maumbile ya Allah watu hao. Mungu anasema waman yattakhidhi shaitana waliyan min dunillah, sheitani aliyekula viapo kama hivi, yoyote atakayemfanya sheitani kuwa ndiyo mwenziwe, faqad khasira khusrana mubina, huyo mtu amekula hasara ya waziwazi. Mtu yoyote ambaye atatii amri za sheitani, atatekeleza amri za sheitani, faqad khasira, Mwenyezi Mungu anasema kala khasara khusrana mubina. Kwa nini amekula khasara? Ni kwa sababu sheitani anawaita watu wake liyakunu min ashabi nar, wawe watu wa motoni. Kwa hivyo mtu atakaye mfuata sheitani aelewe sheitani atampeleka motoni. Fakad khasira khusrana mubina, yaduuhum, anawalingania, wayumannihim, alafu anawapa matumaini. Wama yaiduhumu shaitanu illa ghurura, sheitani ahadi zake zote ni hadaa tupu. Sheitani ahadi zake zote ni uongo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha ubaya wa sheitani katika aya hizo zilizomo ndani ya Suratu Nisai. Wajaalu lillahi shurakaa, makafiri wamemjaalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana washirika jinna, washirika wenyewe ni majini. Wamemfanyia Mwenyezi Mungu kuwa ni ana washirika. Wa khalaqahum, ili hali yeye Mwenyezi Mungu amewaumba, au majini kawaumba yeye. Wa kharaqu lahu, wakamzulia Mwenyezi Mungu banina, kuwa ana watoto wa kiume, wa banati, ana watoto wa kike, bighairi ilmin. Haya maneno wanayazua, hakuna ushahidi wa kiilmu unaothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto.
Katika Suratu Maryam Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, makafiri wanasema Mungu amejifanyia mtoto. Allah anasema laqad ji'tum shay'an idda, kwa kusema maneno hayo mmezungumza maneno mabaya sana, maneno ambayo ni mazito. Takadu samawatu yatafattarna, mbingu yakisemwa maneno hayo kwa jina la mwanao wa pekee, yakisemwa maneno hayo pamoja na kwamba watu eti ndio wanaabudu hivyo, watu eti ndio wanaombeana hivyo, lakini maneno haya wakisema tunakuomba e Baba kwa jina la mwanao wa pekee, maneno haya yakizungumzwa, takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia kuchanika, minhu, kutokana na ukakasi wa maneno haya. Watanshaqul ardhu, na ardhi inakaribia ichanike, ili wale waliosema wabomokelee humo ndani yake. Watakhiru ljibalu hadda, na yaporomoke majabali mporomoko. Kwa nini inafikia hali hiyo? Andau lirrahmani walada, kwa yale maneno ya kudai kwamba Mungu ana mtoto. Sio maneno mepesi kabisa, sio maneno kama yanavyodhaniwa na wazungumzaji wake kuwa ndiyo katika ibada, bali maneno haya yanapozungumzwa, mbingu, ardhi, majabali vinakaribia vipasuke na kuchanika kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yambaghi lirrahmani, haitakikani wala haiwezekani wala si haki yake kuwa Mwenyezi Mungu wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, sio kitu rahisi, sio kinachokubalika, sio laiki yake kwamba Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, eh? Mwenyezi Mungu sio kitu cha kawaida, sio kitu rahisi, kwa sababu mtu anajifanyia, anataka apate mtoto kwa sababu yule mtoto ana maslahi kwake. Mtu huwa anatafuta mtoto kwa nguvu zote, akiwa anaamini nikizeeka huyu mtoto atanisaidia katika majukumu mbalimbali. Lakini Mungu sio wa kuzeeka, Mungu sio muhitaji, atake mtoto wa nini? Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika maneno mabaya yanayozungumzwa katika dunia kunasibishiwa Mwenyezi Mungu kuwa ana mtoto. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badiu samawati wal ardi, yeye Allah ni mvumbuzi wa mbingu, mvumbuzi wa ardhi, kwa maana ameumba mbingu na ardhi min ghairi mithalin sabaqa, bila ya kuwa sehemu nyingine kulikuwa na mfano, yeye akenda akaiga huko, alafu akaja akatutengenezea mbingu na ardhi baada ya kuinga kwingine. Ndiyo maana ya fatir. Anna yakunu lahu waladun, wapi na wapi yeye kuwa na mtoto? Anna yakunu lahu waladun, wapi na wapi yeye kuwa na mtoto? Kwa uhitaji gani yeye wa kuhitaji mtoto? Walam takun lahu sahiba, na ili hali yeye Allah hakuwa naye na hatakuwa naye mtu anayeitwa mwenza. Na kikawaida aghalabia hupati mtoto isipokuwa mpaka upate na jinsi nyingine baina ya mke na mume, kupitia wao ndio anapatikana mtoto.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anna yakunu lahu waladun, vipi apate mtoto? Walam takulahu sahiba, ili hali hana mke. Mtu yoyote aliyekuwa hana mke hapati mtoto, labda aliyekuwa anamiliki mtumwa. Anayemiliki mtumwa anaweza akapata mtoto bila ya kuwa na mke. Ikiwa huyo mtumwa ni mwanamke atamfanya suria, lakini bila ya kuoa huwezi kupata mtoto. Sawa? Na kama kuna mtoto unajidanganya kuwa ni mtoto wako, huyo unajidanganya tu, lakini hakuhusu wewe. Mtoto gani uliyekuwa huna mamlaka ya kumuozesha? Mtoto gani aliyekuwa hana mamlaka ya kukurithi? Mtoto gani uliyekuwa huna mamlaka ya kumrithi? Anakuwaje mtoto wako huyo? Kwa hivyo huyo si mtoto wako, hata kama utajinasibisha naye, maadamu mama yake hukumuoa, alafu ndoa ikapatikana, ile mimba ikapatikana ndani ya ndoa, hata kama utajifungisha shengesha la kudai mwanao, huyo hakuhusu, humrithi, hakurithi, hawi walii, huwi walii kwako wewe. Anna yakunu lahu waladun, vipi atakuwa naye mtoto Allah? Wala mtakul lahu sahiba, ili hali yeye hanaye mke. Ai kaifa yakunu lahu waladun walaisa lahu zauja, ili hali hana mke. Walwaladu, na mtoto, la yakunu illa min zaujatin, hawi isipokuwa atokane na mke. Wa khalaqa kulla shay'in, na yeye Allah ameumba kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Allah kila kitu anakijua, utendaji wake, kilipo, maslahi yake anayajua Mwenyezi Mungu Subhana. Ay wa ma min shay'in illa huwa khaliquhu, isipokuwa yeye ni muumbaji wake. Walalimu bihi, na yeye anakijua. Wa man kana kadhalika, na mtu akifikia sifa ya kila kitu kaumba yeye, anajua kila kitu, kana ghaniyan an kulli shay'in, huwa hahitaji chochote. Madamu mbingu, ardhi na vingine vyote kaviumba yeye, basi Mwenyezi Mungu ni tajiri, hahitaji chochote katika hivyo, ni vyake mwenyewe, anaweza akavibomoa wakati wowote. Qala fi tasihili, mwanawazuoni mmoja anaitafsiri aya hii katika sherhe na tafsiri ya Qur'ani inayoitwa At-Tashil fi ilmi tanzil, anasema walgharadhu, madhumuni ya aya hii hapa, arraddu, ni kuwarudi ala man nasaba lillahi alwalad, yule aliyemnasibishia Mwenyezi Mungu mtoto, aliyemnasibishia Mwenyezi Mungu mtoto, min wajihaini, kwa kupitia moja kati ya njia mbili. Ahaduhuma anna alwalada la yakunu min jinsi walidihi, kwamba mtoto la yakunu, hawi mtoto, illa min jinsi walidihi, isipokuwa atakuwa katika jinsi ya yule mzazi wake. Kwa hivyo akizungumzwa Uzair au akizungumzwa Isa kuwa mtoto wa Mungu, alafu tukimuangalia mtoto alizaliwa, tukimuangalia mtoto anakula, tukimuangalia mtoto anakunywa, tukimuangalia mtoto anakwenda msalani, ana uhitaji, maana yake na mzee wake atakuwa katika sifa hiyo hiyo. Na ikiwa mzee wake kama ni kweli Isa mtoto wa Mungu, Mungu wenyewe akawa ana sifa za Kiisa, Hastahiki kuitwa Mungu kwa sababu Isa alikuwa analala. Wakati anapolala dunia anaisimamia nani? Kwa mfano, Isa inadaiwa aliuawa kwa siku 3. Katika kipindi hicho nani alisimamia? Na ikiwa Mungu anaweza kuuawa, basi hata Mungu huyo itakuwa hafai, kwa sababu Mungu anauawa kama wanavyouawa viumbe aliyewaumba yeye, itakuwa haina maana yoyote ya kuitwa yeye ni Mungu. Kwa hivyo, kwa sifa hizi zinatuthibitishia kwamba Isa sio mtoto wa Mungu. Tumefahamiana eh? Zinatuthibitishia Isa sio mtoto wa Mungu, wala Uzairi si mtoto wa Mungu, wala malaika si watoto wa Mungu, bali Mwenyezi Mungu kama alivyojitangaza, huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndiyo sifa aliyojitangaza nayo Allah subhana. Alafu alipozungumza, labda Allah anasema, labda Allah anasikia, labda Allah ana mkono, labda Allah ala al-arshi stawa. Haya yote ni katika kuleta sura tu watu wasogee kumfahamu Mwenyezi Mungu, lakini katika vyote hivyo hakuna hata kimoja kinachofanana na sifa za Mungu, kwa sababu mwenyewe anasema laisa kamithlihi shay'un, Mungu hana mfano. Mungu hana mfano. Hata ukisikia anasikia, hata ukisikia anaona, hata ukisikia anasema, hata ukisikia ana mkono. Elewa, laisa kamithlihi shay'un. Nilimsikiliza mwanawazuoni mmoja Al-Imamu Sha'arawi alipokuwa anawarudi hawa watu wanaotaka kumjua Mwenyezi Mungu kwa uhalisia wake na uhakika wake, wakidai mkono wa Mungu kama wake yeye vile. Akasema Mwenyezi Mungu ametuletea mtihani au ametupa funzo au somo. Mwanadamu anapokuwa yuko hai, maana yake ndani yake kuna kiumbe kinachoitwa uhai, ndio anatikisa, anasema, anafanya hivi na vile. Lakini mwanadamu huyo kikivuliwa kiumbe hicho kinachoitwa uhai, linabaki dongo, halina harakati yoyote. Lakini ukimuuliza, wewe ulivyokuwa hai, je, huo uhai uliwahi kuuona kwa macho yako? Sikuuona. Je, uliwahi kuunusa kwa pua yako? Sijapata kuuona. Je, uliwahi kuusikia kwa masikio yako? Sijapata kuusikia. Je, uliwahi kuushika kwa mkono wako uhai? Sijapata kuushika. Anasema Imamu Sha'arawi, ikiwa uhai ni kiumbe ulichoishi nacho wewe, nacho ni kiumbe cha Allah, umeishi nacho wewe mpaka kinafika kuondoka, bado hukukijua na hukukiona, utakuwaje na uwezo wa kumjua aliyeumba kitu ambacho wewe uliishi nacho miaka 80 lakini hukuweza kukijua, bali unasema tu mimi nina uhai. Ukiulizwa uliwahi kuuona? Ukiulizwa uliwahi kuushika? Ukiulizwa uliwahi kuunusa? Uliwahi kuusikia? Yote itakuwa la. Kwa nini utake nafasi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhana wakati hivi viumbe vyake ambavyo wewe unavyo unaishi navyo na bado hujavijua mpaka leo? Laisa kamithilihi, usitafute kwenda huko kumjua Allah. Kwa hivyo hata ukisikia Allah anasikia, usikiaji wake sio kama usikiaji wako. Ukisikia Mungu anaona, uonaji wake sio kama uonaji wako. Ukisikia Mungu anasema, usemaji wake sio kama usemaji wako. Ukisikia Mungu ala al-arshi stawa, isikupelekee kama unavyokaa wewe, ni tofauti kabisa ukaaji au istawa ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya staitara ule wa utawala na uwezo. Anasema hivyo Al-Imamu Sha'arawi.
Tunafahamiana. Wa khalaqa kulla shay'in, yeye Allah ameumba kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Allah anarudi tena anasema dhalikumullah, huyo kwenu ndiyo Allah anayestahiki kuabudiwa. Hii neno ishara imekuja kwa maana ya taadhim, si kwa maana Mungu yuko mbali, yuko mbali kwa daraja ya utukufu wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, akaieleza aya hiyo. Kwa hivyo neno dhalikumullah, huyo kwenu ni Allah Subhana, maana yake ishara litaadhim, kama ilivyokuja katika sura ya pili aya ya pili, dhalika alkitabu, kitabu hiki cha Qur'ani, pamoja na kwamba pana ishara ya kuonyesha kama kiko mbali na sio kitabu tulicho nacho mikononi, ishara ile litaadhim ya kukitukuza kitabu, lakini kitabu ndiyo hichi tulicho nacho mikononi. Tumefahamiana? Dhalikumullah, huyo kwenu aliyeyafanya hayo ndiyo Allah Subhana rabbukum, Bwana wenu muumba, Bwana wenu mlezi, Bwana wenu msimamizi wa mambo yenu. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah Subhana. Aidhalikumullahu khaliqukum, huyo kwenu Allah ndiyo muumba wenu. Wa malikikum, na huyo kwenu ndiyo mfalme wenu. Wa mudabbiru umurikum, na yeye ndiyo anayesimamia na kuendesha mambo yenu. La maabuda bihaqin siwahu, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Waislamu, tukizungumza neno ibada katika lugha fupi kabisa, ibada nini? Ibada ni kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja wa atiu llaha mastata'tum. Hiyo ndiyo ibada. Na ibada kuyaepuka yale makatazo ya Allah. Hapo ndipo ilipokusanya neno ibada. Ikizungumzwa ibada, kutekeleza amri zake Allah na kuyaepuka makatazo yake Allah. Sasa katika ibada hizi mbili kuna ibada nyepesi na ibada nzito. Ibada nyepesi kutekeleza maamrisho yake, kuswali siyo tabu, kufunga siyo shida, kuhiji ni rahisi na mambo kama hayo. Lakini ibada nzito na ngumu, na ndiyo ibada ingelikuwa tunafanya mtihani yenye maksi kabisa, ni ibada ya kuyaepuka makatazo ya Allah. Hii ndiyo ibada ngumu. Umefahamu? Unaweza ukaswali, unaweza ukafunga, unaweza ukahiji, lakini kuyaepuka makatazo, hilo ndiyo jambo gumu mno. Kwa hivyo tunapozungumza ibada, tunakwenda madarasani, tunakwenda misikitini, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini tuangalie na upande wa pili, kuna kusengenya huko haramu, kuna kusema uongo huko haramu, kuna kugombanisha watu huko haramu, kuna kuzini huko haramu, na mambo mengine ndani ya majumba yetu tunayafanya ya haramu. Sasa ili swala zetu ziwe swala, ili funga zetu ziwe funga, ni lazima tuyaepuke yale makatazo. Hiyo ndiyo ibada. Watu wengi akiambiwa yule afanye ibada huona kama haswali basi, hafungi basi, lakini yule afanye ibada, kule kufanya maaswi ni maaswi. Tumefahamiana? Na kuyaacha maaswi imtithalan, Limardhatihi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Hiyo ni ibada, na hiyo ndiyo ibada nzito na ngumu. Tunafahamiana? Tayib, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in, yeye ndiyo muumba wa kila kitu. Faabuduhu, muabudieni Allah. Ay huwa alkhaliqu lijamii lmawjudati, vote unavyoviona, vote unavyovijua na usivyovijua, muumba wake ni Allah. Wa man kana hadha hakadha, na mtu atakayekuwa na sifa kama hii, fahuwa almustahiqu lilibadati wahda, huyo ndio anastahiki aabudiwe peke yake. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye Mwenyezi Mungu Subhana ndiyo mhafidhi wa kila kitu, ndiyo mudabbiri wa kila kitu. Fafawidhu umurakum, basi yafawidhisheni mambo yenu ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu. Watawassalu ilaihi, tawassaluni kwa Mwenyezi Mungu biibadatihi, kwa kutekeleza ibada zake. Fanyeni wasila wa kukusogezeni kuwa karibu na Allah kwa kutekeleza ibada zake na kuyaepuka makatazo yake, iwe ndiyo daraja la kukufanya wewe kuwa na mawasiliano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Allahi Musa, wa aqimi salata lidhikri, Tekeleza ibada ya swala ili tuwe na mahusiano, ili tuwe karibu mimi na wewe tuzungumze. Wa aqimi salata lidhikri, tekeleza ibada ya swala kwa ajili ya kunikumbuka. Na imekuja katika Suratul Ahzabi, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, mdhukuruni sana Mwenyezi Mungu, wasabbihuhu, na mumsabihi Allah bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Na hapo wanawazuoni wengine wanatafsiri kuwa hiyo ni swala, Wasabbihuhu bukratan wa asila, huwa alladhi yusalli alaikum, yeye anawarehemoni, wa malaikatuhu, na malaika wake wanawaombeeni rehma, liyukhrijakum, ili apate kuwatoa Allah minadhulumati ila nur. Kwa maana hiyo huwezi kutoka katika viza kama huna mawasiliano na Allah. Na wasila wa kuwa na mawasiliano na Allah ni kutekeleza ibada zake na kuyaepuka makatazo yake. Utakuwa na usuhuba na ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wa huwa ala kulli shay'in wakil, ay wa huwa alhafidhu walmudabbiru likulli shay'in fafawidhu umurakum ilaihi, mambo yenu yote yategemezeni kwa Allah, hamtoanguka. Yategemezeni mambo yenu kwa Allah, hamtofeli. Watawassalu ilaihi biibadatihi, tawassalini kwa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada zake. Allah anasema la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absaru. Neno idrak lina maana na tofauti na maana ya kwamba Mungu haonekani. Neno idrak maana yake kukijua kitu nje ndani, juu chini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu la tudrikuhul absar, hajulikani hivyo na macho ya viumbe, hajulikani hivyo na macho ya viumbe. Wa huwa yudrikul absar, yeye ndo anayadiriki macho, anayajua nje ndani, anawajua wenye macho. Wa huwa yudrikul absar, ay la tasilu ilaihi al-absar, hayafiki kuweza kumjua kiuhalisia wake macho. Wala tuhitu bihi, wala macho hayawezi kumzunguka Allah. Wa huwa yaraha, ili hali yeye Mungu anayaona. Wa yuhitu biha, na anayazunguka.
Lishumuli ilmihi taala, kwa sababu ilmu ya Mwenyezi Mungu imekusanya lilkhafiyati, kwa yale yote yaliyofichikana. Hapa wanawazuoni wana tafsiri nyingi na wana tafsiri kubwa, na pamepatikana ikhtilafu baina ya wanawazuoni wanaothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuonekanwa na viumbe wake, na wanaokanusha Allah hawezi kuonekana na viumbe wake, na kuna wanaothibitisha duniani haonekani, lakini akhera atakwenda kuonekana, kwa sababu zimekuja aya na hadithi zinazothibitisha hivyo. Allah ataonekana na waumini siku ya Kiyama, ataonekana na waumini siku ya Kiyama. Na kuna aya zinazothibitisha makafiri hawatamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama pia. Kwa hivyo hapa kuna maelezo mengi, sisi tusome haya ya kawaida tupate kwenda zetu. Ama suala la kuonekana siku ya Kiyama, ujuhu yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa na nuru, ila rabbiha nadhira. Kwa upande wa hadithi Mtume anasema innakum satarauna rabbakum yaumal qiyama, mutamuona Mola wenu siku ya Kiyama, kama tarauna alqamar, kama mnavouona mwezi lailatal badri, usiku wa ule usiku wa mwezi 14, usiku wa mwezi mdande. Wa kama tarauna shamsa, na kama mnavyoliona jua, laisa dunaha sahabun, ikiwa halina mawingu. Kwa maana mwezi unapokuwa mwezi 14 au jua linapokuwa limetoka hakuna wingu, hatuambizani sogea huko na mie nilione. Shafahamu eh? Na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kila mtu atakapokuwapo atamuona bila ya kumwambia mwenzie sogea huko. Hii ya kuonekana huko Mwenyezi Mungu, aya nyingi na hadithi nyingi zinathibitisha hivyo. Lakini je, duniani anaonekana? Nabii Allahi Musa aliomba amuone Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu akamwambia lan tarani, ndiyo eh? Lan tarani. Mwenyezi Mungu alipoombwa zaidi na Musa, Mwenyezi Mungu akamuelekeza, basi angalia pale, kama itawezekana wewe kutamakuni na kuangalia pale, fasaufa tarani. Lakini Musa ikawa hakuweza. Suala linakuja, safari ya Isra na Miiraji aliyokwenda Bwana Mtume, je, alimuona Mola wake au hakumuona? Na hapa vile vile wanawazuoni wamegawika. Ibn Abbasi kwa hadithi aliyoipokea na Ikrima anazungumza kwamba Ibn Abbasi anasema Mtume alimuona Mwenyezi Mungu, na hili linaingia akilini kwa sababu si alikwenda yule akiwa mgeni, amekwenda kwa mwenyeji wake. Sasa anakwenda kwa mwenyeji, mwenyeji haonekani, inakuwaje? Ushafahamu eh? Kwa hivyo kauli hiyo ya Ibn Abbas, lakini kuna baadhi ya masahaba akiwemo Mama Aisha, yeye anasema hata safari yenyewe ya Miiraji haikuwa safari ya ruhan wa jasada, bali ilikuwa ni safari ya ndoto, hakuondoka Mtume kutoka nyumbani mwake. Hii kauli pia anaisema Mama Aisha. Kwa hivyo hili limezungumzwa katika tafsiri kubwa kubwa na wanawazuoni toka maswahaba na matabiina kwa ukunjufu wa ilmu zao. Lakini kwa ufupi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataidhihirisha dhati yake tumuone, na Mwenyezi Mungu ataizuia dhati yake kwa makafiri wasimuone. Anasema subhanahu wa ta'ala kwa upande wa makafiri, kalla innahum, hakika ya hao makafiri, yauma an rabbihim, kutokana na Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahjubuna, Watazuiliwa wasimuone. Ikiwa makafiri watazuiwa, waumini hawatozuiwa. Kwa hivyo tutamuona. Nakumbuka kuna maelezo yaliyokuja katika Sahihi Muslim au aliyoyapokea Imam Muslim, anasema Imam Ahmad kwamba yeye amemuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shafahamu. Na kwa kuwa Imam Ahmad ni mwanawazuoni mkubwa mcha Mungu, na wakati anazungumza maneno hayo alizungumza na watu waliomtambua Imam Ahmad na watu walioijua haki. Hakuna aliyemkufurisha Imam Ahmad. Ingelikuwa kasema leo Imam Ahmad kwamba mimi nimemuona Mungu, subhanallah, angelikufurishwa mpaka mwisho. Umefahamu? Lakini kwa kuwa Imam Ahmad aliyowazungumza aliwazungumza watu wenye akili, wala hawakuwa na wasiwasi. Na hata hivi vitabu sisi tunavyovitia midomo hivi, kwa sababu wakati walipoandika wenye akili vilisomwa na watu wenye akili, hakuna hata mmoja aliyesema kuna ushirikina ndani yake. Lakini vimefika kwa watu wasiokuwa na akili, ndio watu wanababwaja, kwa sababu ilmu yao haijafika kule, na wao wanataka walazimishe kwamba eti ilmu yao imefika pale. Wewe usifike huko, huna. Umefahamu? Wenye ilmu zao hao walioandika vitabu hivyo wangelikuwa wako hai, hata darasa zao wewe usingehudhuria. Ushafahamu? Huyo anayeambiwa mshirikina ndio aliyokuwa anadarasisha katika msikiti wa Bwana Mtume. Ushafahamu? Ndio imamu mkuu katika msikiti wa Bwana Mtume, ndio mshirikina huyo, msikiti wa Bwana Mtume katika miaka hiyo iliyopita, sio leo. Ndio mshirikina huyo. Sasa wewe si unataka kuangamia? Tunafahamiana? Taib, anasema subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in wakil la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absaru wa huwa al-latifu al-khabir. Na yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi, al-latifu biibadihi, mpole sana kwa waja wake, al-khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, bimasalihihim, anayajua maslahi ya viumbe wake. Qala Ibn Kathir, wa nafyu lidraki, kule kukanushwa idraki alkhasi la yunfa, hapakanushwi arruya, kuonekanwa Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, idh yatajalla liibadihi almu'minin, kwa vile Mungu atajitokeza kwa waja wake waumini kama yashau, kama anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Hakuna kaifia kwamba atakuja katika hali kama hii. Fa amma jalaluhu, ama utukufu wake, wa adhamatuhu, na adhama yake, ala ma huwa alaihi taala, katika sifa ambayo mwenyewe anayo, wataqaddas ala ma alaihi taala wataqaddas fala tudrikuhu al-absar, utukufu huo na adhama hiyo haiwezi kudirikiwa na macho. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kanat Aisha, alikuwa mama Aisha tuthbitu ruyata fil akhira, anathibitisha kwamba Mungu ataonekanwa na waumini akhira, lakini watumfiha fi dunia, akawa anakanusha hilo, haliwezekani kwa hapa duniani. Watahtaju bihadhihi alaya, anajenga hoja kwa aya hii. Tizama, ni maswahaba wote hawa, wote ni maswahaba wa Bwana Mtume na wote ni Waarabu. Neno tudirikul absar, idrak, ina maana ya kwamba nini? Kukifahamu kitu nje ndani. Lakini mama Aisha hakufikia huko. Ushafahamu eh? Hakufikia huko. Tayib, Mwenyezi Mungu anatuambia qad jaakum basairum min rabbikum, kwa hakika umekujilieni nyinyi uoni ubainifu unaotoka kwa Mola wenu.
Kila mmoja wetu haki anaijua, kila mmoja wetu batili anaijua, kila mmoja wetu halali anaijua, kila mmoja wetu haramu anaijua. Ajifanye tu mtu hamnazo, lakini kila mmoja anajua. Kwa nini? Qad jaakum basairum min rabbikum, ay qad jaakumul bayinatu, umekujilieni ubainifu, walhujaju, zimewajilia hoja, allati, ambazo tubsiruna biha, mnaweza kuona kupitia hoja hizo, alhuda, kuuona uongofu, minadhalal, watumayizuna biha, na mnaweza kupambanua kutokana na hoja hizo, baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batil. Kwa hivyo hakuna mtu atakayekwenda kusimama mbele za Allah akasema mimi sikuwa ninajua wajibu wa kuswali, mimi sikuwa ninajua uharamu wa zinaa. Kwa nini? Qad jaakum basairun min rabbikum faman absara. Sasa yule atakayeiona haki baada ya ubainifu uliokuja akaifuata na kuifanyia kazi, fali nafsihi, ajue faida itarudi kwake mwenyewe. Faman absara, yule atakayeiona haki, kaambiwa ili haramu akakubali akaliepuka, ili ni wajibu akakubali akalitekeleza, akaiona haki katika sura hiyo, fali nafsihi. Waman amia, lakini yule atakayejifanya kipofu, fa alaiha, faida ya huo upofu wake utarudi katika nafsi yake mwenyewe. Kwa hivyo elewa, lolote unalolifanya likiwa la kheri ni faida kwako mwenyewe, na lolote utakalolifanya likiwa la maasi utaondoka nalo mwenyewe na utalipwa mwenyewe. Faman absara falinafsihi waman amiya faalaiha. Qala Zamakhshariyu, almaana man absara alhaqa, atakayeiona haki, wa amana, akaamini kuiamini haki hiyo, falinafsihi absara, ni kwa ajili ya nafsi yake ameona, wa iyaha nafuuhu, na manfaa yatarejea katika nafsi hiyo. Wa man amia anhu, na mtu ambaye atapofua asiione hiyo haki, fa ala nafsihi umyuhu, upofu wake utarudia kwake, wa iyaha dharru bilama, na yeye mwenyewe atapata hiyo nafsi yake itapata madhara ya kule kupofuka kutokuiona haki. Anapotukusanya Mwenyezi Mungu katika nyumba kama hii, kwa taufiki yake tukaacha shughuli zetu nje, kwa taufiki yake tukaacha majukumu yetu nje, tukaamua tukae hapa kumsikiliza Allah anatuambia nini. Thamaratul ilmi alamalu bihi, kile tunachokijua tukifanyie kazi ndiyo tutaona faida zake mbele za Allah, na hata mabadiliko tutayaona sisi wenyewe katika maisha yetu ya kawaida. Kama una uzito wa kuamka usiku, jitahidi kujizoesha, lakini ukisha kuzoea kwa muda wa mwezi tu utaona tabu kulala bila ya kuamka usiku kuswali swala za sunna. Jizoeshe kila siku kabla hujatoka nyumbani, ebu pata japo aya 15 za Qur'ani kabla hujatoka nyumbani. Zikukuzoea 15 utaziona ndogo, utatamani usome juzu kamili. Maana yake ukisoma aya 15, kila aya moja inaweza ikawa na herufi 60 mpaka 100, aya moja, na kila herufi moja ina thawabu 10. Zikiwa herufi 100, wewe umepata thawabu ngapi? Jizoeshe, utaona raha zake. Jizoeshe kufunga Alhamisi na Jumatatu, usione tabu. Ukizoea utaona raha kufunga Jumatatu na Alhamis. Hizi siku tatu zilizokaa baina yake utaona zinakuchelewesha kufika katika kipindi cha mavuno.
Tuko pamoja eh? Tujitahidi wazee wangu, tujitahidi wazee wangu. Kuna maneno tunaambizana siku zote katika jamii yetu hii ya kibinadamu. Anachomolewa mtu eh? Anachomolewa mtu mmoja pap, unasikia Shahrani kashaondoka. Watu wanaulizana, kweli jamani, kashaondoka kweli? Wenye kuja kukosha wanamuona hata wakimwagia maji hatukusiki, inawezekana kashaondoka kweli huyu, ushafahamu. Wenye kumtia katika sanda wanasema inawezekana. Watu wanaokuja kumswalia inawezekana. Watu wanakwenda kaburini inawezekana. Wakirudi sasa wasema ah, hivi ndio kweli Shahrani kashaondoka. Siku tatu tunasahau, tunasikia kachomolewa mwingine, lile la Shahrani tushalisahau. Lakini mabwana, tunaondoka. Huu msikiti wetu miaka 10 iliyopita tulio naoanza darsa humu wamebaki wachache mno. Mie katika sura yangu ninayowaona wale wazee wetu wote karibu washatangulia mbele za haki, na kwa kuwa leo inshallah tunawataja, Mwenyezi Mungu awajumuishe katika darsa letu, na insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe wote tuliokuwa tunashirikiana nao katika darasa hili, awasamehe makosa yao na sisi atusamehe makosa yetu. Tayib, faman absara, atakayeuona uongofu wa Islam fali nafsihi, wa man amia fa alaiha, ajue kwamba ujaiona hidaya ukaamua kuishi unavyotaka wewe, elewa balaa litarudi mgongoni kwako mwenyewe. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kila mmoja atabebwa na matendo yake aliyoyafanya. Jitahidi angalau tusianguke kufika maksi 50. Atatujalia angalau tupate kuwa ashabul a'raf. Tunakwenda eh? Wama ana alaikum bihafidh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawambia aliyopelekwa kwake, anawambia nini aliyopeleka kwao, yani aliyotumwa kwao, anawambia wama ana alaikum bihafidh, ay lastu alaikum bihafidhin, mimi sikuletwa kuja kuwa hafidhi kwenu, wala raqibin, wala kuwafuatilia safari zenu. Utakakokwenda huko ukichuma ni wewe mwenyewe. Mie sikuambiwa nimfuatilie kila mtu, mboni unafanya hivi hapa, mboni unafanya hivi hapa. Kazi yetu kuambizana hapa msikitini, hili haramu, hili kaliamrisha Mungu. Sasa kila mtu akiondoka hapa yeye mwenyewe akajikontrol, ndivyo anavyosema Bwana Mtume eh? Sio kwamba tena baada ya hapo Mtume awe anatembea kumfata mtu mmoja mmoja, vipi wewe, mboni umefanya hili, vipi wewe? Wama ana alaikum bihafidhin, ay lastu alaikum bihafidhin wala raqibin, wala mie sio wa kuwafuatilieni. Wa innama ana mundhirun, mimi kazi yangu kukhofisha. Wallahu huwa alhafidhu alaikum, Mwenyezi Mungu ndio kazi yake kuwahifadhi ninyi na kuwafuatilia. Wakadhalika nusarrifu alayati, hivi Mwenyezi Mungu anasema ndio tunaziweka wazi aya zetu. Nusarrifu alayati ay wa kama bayanna ma dhukira, kama tulivyoyabainisha hayo yaliyotajwa hapo. Nubayinu alayati, tunaendelea kuziweka wazi dalili zetu, liyatabiru, ili watu wapate kuzingatia. Juhudi zote hizi Mwenyezi Mungu anataka tuzingatie, liyatabiru, watu wapate kuzingatia. Waliyakulu, na wapate kusema wale makafiri washirikina, darasta, wewe umesoma. Yani wanamwambia Bwana Mtume, waliyakulu darasta, na ili baadaye wapate kusema makafiri kwamba wewe umesoma. Ai waliyakulu lmushrikuna darasta ya Muhammad fil kutubi, katika vitabu, wa qaraata fiha, na ukasoma humo, wajiita bihadha alquran, hii Qurani sio umeteremshiwa kutoka kwa Mungu, bali Qurani hii wewe umeipata kutoka katika vitabu mbalimbali. Wallamu lamu la aqiba, Anasema Allah, walinubayinahu, ili tuibainishe, liqaumi ya'lamun, kwa watu wenye kujua. Ay walinuwadhihahu, tuiweke wazi, liqaumi ya'lamuna alhaqa, kwa watu wanaojua haki, fayattabi'unahu, ili waweze kuifuata haki. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wakadhalika, kama hivi, nusarrifu alayati, tunazibainisha dalili na hoja, waliyakulu, na ili wapate kuja kusema makafiri, darasta, wewe umesoma katika vitabu mbalimbali, walinubayinahu, alafu Allah anasema tumefanya hivyo ili kuiweka wazi na kuibainisha haki, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua. Imekuja katika Suratul Furqan, makafiri hawaamini Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah. Anasema waqala alladhina kafaru, makafiri wamesema na wanaendelea kusema, in hadha, haikuwa hii Qur'ani illa ifkun, huu ni uzushi, iftarahu, aliyouzua Muhammadi, wa aanahu alaihi qaumun akharun, na kufika hapa alipofikia amesaidiwa na watu wengine, sio peke yake tu, Muhammadi hawezi. Mungu anasema faqad jau dhulman wazura, kusema Muhammadi Qur'ani katengenezewa na watu na sio maneno ya Mungu, hilo ni dhulma na ni uzushi na ni uongo mkubwa kabisa. Hawakuishia hapo, wakalu asatirul awwalina, haya ni maneno ya hadithi za watu wa kale, sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, bali Muhammadi niktatabaha, maneno hayo akayakusanya na kuyaandika. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, anasomewa, kuna walimu wake wanamsomea, alafu na yeye anajidai kuja kutusomea kuwa ni maneno ya Mungu. Ndio hiyo waliyakula darasta. Watakuja waseme umesoma wewe kutoka katika vitabu mbalimbali vya kale, alafu umetengeneza kitu unajiita kitabu cha Mungu. Mungu anasema tumefanya hivyo walinubayinahu, ili tuibainishe haki, liqaumi yaalamun. Tunasimama katika kauli ya Mwenyezi Mungu, ittabi'i ma uhiya ilaika min rabbika. Maneno makubwa kabisa, ittabi'i, wewe unatakiwa kufata Muislamu katika maisha yako yote, katika harakati zako zote, katika biashara zako zote, katika tawala zako zote, katika uongozi wako wote, katika nafasi yako yoyote. Ittabi, wewe unatakiwa kuongozwa ma uhiya ilaika, na Qur'ani ambayo ndiyo muongozo wako ulioteremshiwa. Kwa hivyo unafanya biashara, ittabi'il Qur'an, unawaongoza watu, ittabi'il Qur'an. Umekuwa katika nafasi ya usalama fulani, ittabi'il Qur'an. Yani maisha yako ya wewe na Qur'an. Haya ni maneno ya Mungu, sio yangu. Ittabi'i, katika maisha yako yote, katika wakati wako wote, mahala popote utakapokuwa, huna nafasi ya kuwa nje ya Qur'ani. Ittabi'i, hiyo ni amri, wal amru yaktadhi alwujuba. Na usipoifata amri hiyo katika biashara zako, katika kazi zako, katika uongozi wako, katika chochote kile, utakuwa unafanya maasi. Mungu atakuwa na khiari yake, lakini atakuwa unafanya maasi. Ittabi'i ma uhiya ilaika, fata miongozo aliyoiteremsha Mola wako kwako. Min rabbika, miongozo inayotoka kwa Allah. Ai ittabi'i ya Muhammad alqur'ana. Muhammad ndiyo sababu nuzuli ya kushuka aya, anaelezwa hivyo, lakini kila mfuasi wa Nabii Muhammad anaambiwa aifuate Qur'an. Ittabi'i alqur'ana, ifuate Qur'ani, Alladhi auhahu Allahu ilaika, Qur'ani Mungu ameileta kwako, iwe ndiyo muongozo wako, iwe ndiyo katiba yako, iwe ndiyo ramani ya kuishi kwako. Qala al-Qurtubi ay la tashtaghil qalb, la tushghil qalbaka, usiushughulishe moyo wako kwa mambo yaliyokuwa nje ya Qur'ani, eh? La tushghil qalbaka, usiushughulishe moyo wako. Wa khatiraka, usiyashughulishe mawazo yako, bihim, kwa kuangalia makafiri wanasemaje, imekuwaje, dunia inasemaje. Balishtaghil biibadati llah, ndio ittabii ma yuha, shughulika na ibada za Allah. Maadamu unamuabudu Allah, asikushughulishe mtu aliye nje ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nampenda sana mama yetu, nampenda sana mama yetu. Kuna majahili na makafiri yanamzungumza vibaya, eti kosa lake ni kwa sababu tu anavaa nguo za kujihifadhi na kujitambua kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu. Kuna midude huko inaumwa kwa sababu tu eti huyu mama anavaa nguo za Kiislamu. Kwao wao, yani wanamuona pale kama anatangaza dini. Umefahamu? Lakini alhamdulillah, yeye amesimama na maneno gani? Ittabi ma uhiya ilaika min rabbika. Kitu gani alichoteremshiwa na Mola wake? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alaihinna min jalabibihinna wa yahfadhna furujahunna dhalika adna an yu'rafna, ndiyo eh? Fala yuudhaina, hawatakerwa. Mijitu mibaya iache huko, lakini mama, shikamana na dini yako. Hiyo nafasi kakupa Mungu, lakini usiiache dini yako. Shikamana na dini yako, na mikafiri iache na ukafiri wao. Hakuna shaka yoyote Mungu ataishinda mikafiri na Mungu atakunusuru mama yetu insha Allah, atakuhifadhi. Kwa hilo tuko pamoja sana na wewe. Shikamana na dini ya Mola wako, inakuamrisha Qur'ani. Ittabii ma uhiya ilaika, katika maisha yako yote ifuate Qur'ani, ndiyo muongozo wako. Usimuangalie mtu, usimsikilize mtu kasema nini, iangalie Qur'ani imesema nini. Min rabbika, huu ndio muongozo unaotoka kwa Mola wako. Maisha yako yatakuwa salama ukishikana na muongozo huu. Tuko pamoja eh? Maneno mazuri kabisa hayo. Aitabii ya Muhammadin alquran alladhi awhahu Allahu ilaika. Qala alqurtubi la tushghil qalbaka, usiushughulishe moyo wako, wa khatiraka, na mawazo yako, bihim, kwa kuyasikiliza hayo majikafiri huko eh? Bal ishtaghil biibadati llahi, mavazi unayovaa mama ni ibada, dumu nayo mpaka ukudiriki umauti aliyokukadiria Allah. Hayo ndiyo mavazi ambayo Muislamu ameelekezwa ayavae, wasikushughulishe makafiri. Dumu na ibada zako mama, Mungu yuko pamoja na wewe. Tunafahamiana eh? Sahihi. La ilaha illahu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa maana ya kusikilizwa amri zake. Kwa hapo hakuna mtu yoyote wa kusikilizwa amri zake na kutekelezwa illahu, isipokuwa amri za Allah subhana. Ay la maabuda bihaqin illahu. Wa a'rid anil mushrikina, wapumbavu makafiri wapuzilie mbali huko, wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu wao, wasikushughulishe mama yetu. Tumekwenda pamoja katika hilo, kuna wasiwasi? Tumekwenda pamoja eh? Wa a'ridhu anil mushrikina ay la tahtafil bihim Wala taltafit ila araihim, usigeuke kuangalia mawazo yao wanasemaje katika masala ya dini yako, wasikuchezee. Na Mungu yuko pamoja na wewe, na sisi tuko pamoja na wewe, tuko pamoja. Aya imefika mwisho. Walau shaa Allahu, hayo mikafiri hiyo angelitaka Mwenyezi Mungu ma ashraku, wasingelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Kama angelitaka kutumia nguvu kila mtu awe Muislamu kwa nguvu zake Mungu, asingelitokea mtu wa kwenda kinyume na amri za Mungu. Lakini Mungu hakutaka Uislamu wa mabavu. Mungu katuambia pepo iko hivi, ukitaka fanya hili na hili na hili. Moto uko hivi, ukitaka fanya hili na hili. Alafu katuachia we mwenyewe una khiari wapi? Sawa? Tayib, si ndio mwisho wa aya hapo? Wama ja'alnaka alaihim hafidha, Hatukukujalia wewe kwa makafiri kuwa ni hafidhu wa kuwafatilia mali zao, wamefanya nini, utawalipa nini, si kazi yako. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, hatukukujaalia wewe kwa wao kuwa ni hafidh wa kuhifadhi amali zao na kuwalipa yale watakayoyafanya. Alafu wama anta alaihim biwakil, na wala wewe hatukukupeleka kama muwakilishi, iwe riziki uwatafutie, sawa? Riziki zao ziwe juu yako, mambo yao yako juu yako. Hapana, wewe tumekupeleka ufikishe ujumbe wetu. Suala la riziki, suala la maisha yao tunalisimamia sisi. Asikutie mtu presha kama anakuletea riziki yeye bwana? Riziki anakuletea Allah, na wala usiwe tayari kutekeleza amri ya kumuasi Allah eti kwa sababu nikikosa kutekeleza amri hii hapa nilipo naweza nikasogezwa. Basi bora usogezwe, lakini akikusogeza mtu hapo, maana yake anakusogeza kwenda peponi. Ushafahamu? Allahumma ya Allah, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.